Halo, uhali gani mwanafunzi wetu wa darasa mtandaoni? Ni matumaini yangu kuwa haujambo. Karibu tena darasani, na leo hii utakuwa nami Mwalimu Jamhuri Deule. Basi kabla hatujaendelea na darasa la leo, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na kama utaipenda video hii like na kushare na wale unaowapenda. Pendwa mwanafunzi wa darasa mtandaoni, wiki iliyopita ulikuwa na Mwalimu Tiko katika kuangalia tafsiri ya neno mjasiriamali, na leo tutajadiliana juu ya dhana 9 potofu za ujasiriamali. Share na mimi kama kuna dhana ambazo hata wewe umewahi kuzisikia na kama umekubaliana nazo au la. Japo nitajadili dhana 9, zipo nyingi zaidi ya hizo. Hivyo kwenye comment niambie baadhi ya dhana potofu ulizowahi kuzisikia au unazozifahamu na kwa nini unadhani ni dhana potofu kuhusu ujasiriamali. Pasipo kuchelewesha, hizi hapa ndizo dhana potofu ambazo nimekuandalia katika kipindi chetu cha leo. Karibu. Dhana ya kwanza inasema wajasiriamali wengi ni matajiri. Unakubaliana na hili? Niandikie kwenye comment ili tuendelee kubadilishana mawazo. Kwa upande wangu, wapo wajasiriamali ambao ni matajiri kama vile Manji, Dangote, hayati Gertrude Rwakatare au Ken Ofori Atta. Lakini wapo pia wajasiriamali wengi ambao sio matajiri. Inachukua wastani wa miaka 2 hadi 3 kwa biashara ya ujasiriamali kuanza kuingiza faida. Kinachoifanya dhana hii kuwa potofu ni neno wengi. Dhana ya pili inasema wajasiriamali huanza biashara zao mara tu wanapopata kiasi cha kutosha cha pesa kutoka kwenye taasisi za fedha. Kiukweli, wajasiriamali wengi hutoa fedha kutoka kwenye mifuko yao au kutoka kwa marafiki au familia kuliko kwenye benki na taasisi za kifedha. Sio kwamba haiwezekani kupata fedha kutoka benki au taasisi zingine, la, lakini sio wote wanaoanza biashara zao kwa fedha kutoka benki. Watu wengi huanza kidogo kidogo na hukuza biashara zao. Dhana ya tatu inasema unahitaji kuwa na elimu ya juu ili kuwa mjasiriamali unayeweza kufanikiwa au kuwa mjasiriamali aliyefanikiwa. Kuna wajasiriamali wengi ambao hawana elimu ya chuo kikuu au hata cheti na wala hana elimu ya chuo cha ufundi. Baadhi ya wajasiriamali waliacha chuo kikuu kutimiza wazo lao la biashara. Hiyo haimaanishi kuwa elimu sio muhimu, la hasha. Ndiyo maana sisi tupo kutoa elimu hiyo kama unavyotuona. Maana yangu ni kuwa japo elimu ni muhimu, si wajasiriamali wote wana elimu. Wengine wanajifunzia kwenye biashara zao, kwa waliotangulia na kutoka kwa wenye ujuzi katika eneo la biashara husika ambayo mtu anataka kuingia nayo. Mpendwa mwanafunzi, tunaendelea na darasa letu. Dhana inayofuata ni dhana ya 4 ambayo inasema wajasiriamali mara zote huthubutu. Kama alivyofundisha Mwalimu Tiko katika kipindi kilichopita, wajasiriamali huthubutu, lakini kwa mahesabu, si hovyo hovyo. Wajasiriamali wanathubutu kwa kutekeleza mpango mpya, lakini vitendo vyao hutegemea taarifa walizozikusanya na kuzifanyia utafiti pamoja na kujituma na kujitoa ili kufikia lengo. Hivyo wanathubutu kimahesabu. Dhana ya tano inasema unahitaji wazo kubwa na jipya ili kuwa mjasiriamali. Wajasiriamali wana uwezo wa kuangalia mazingira yanayowazunguka, wakaona mwelekeo na kugundua mianya na mahitaji. Mawazo yao yanaweza yakajibu matatizo ya kila siku na kuwa huduma au kuwa bidhaa au njia mpya ya kufanya kitu. Sio lazima kuwa na wazo jipya au kuwa na wazo kubwa ambalo litabadilisha dunia jinsi inavyojiendesha. Dhana ya sita inasema kwamba kuwa mjasiriamali ni rahisi kuliko kufanya kazi kwa mtu mwingine. Ingawa hii inawezekana kuwa kweli kwa watu wengine, ila sio kweli kwa wajasiriamali wote. Kuanzisha biashara mpya ni kazi ngumu yenye kujitolea, na kiujumla wewe ndiye unayehusika na kufanikiwa au kutokufanikiwa kwake. Japo hutokuwa na bosi wa kumjibu lolote, lakini unatakiwa uwajibike mwenyewe katika kila hatua ya biashara yako. Dhana ya saba inasema ujasiriamali ni kwa ajili ya wanaume na ajira ni kwa ajili ya wanawake. Mpendwa mwanafunzi, ujasiriamali ni kwa wanaume na wanawake. Wote wanaweza kuwa na mambo wanayoyapenda na mfumo wa kivumbuzi wa kufikiri unaohitajika kuanzisha biashara zao wenyewe. Dhana ya nane katika mwendelezo wa somo letu la leo inasema wanawake wajasiriamali wana fursa za kupata pesa sawasawa na wanaume.
Wanawake wana bahati mbaya linapokuja suala la kupata mikopo kutoka taasisi za kifedha na njia zingine za kupatiwa pesa. Wanaume hupewa kipaumbele. Hata hivyo, hili linaanza kubadilika, kwani kutokana na mchango mkubwa wa wanawake kwenye jamii, baadhi ya taasisi za fedha na watoa misaada ya kimtaji wameanza kuwapa kipaumbele wanawake. Hata hivyo, bado wanawake wana changamoto ya kupata mtaji ukilinganisha na wanaume. Dhana ya mwisho katika mfululizo wa kipindi hiki cha leo, wajasiriamali hufanya kazi kidogo kwa sababu wana ratiba zao binafsi. Wajasiriamali wanajituma na wanajitoa sana. Yaweza ikaonekana ni jambo zuri kuwa bosi wewe mwenyewe, lakini kazi hubakia pale pale. Pia wajasiriamali hawalipwi wanaposhindwa kufanya kazi kutokana na sababu mbalimbali kama kuugua au wanapokuwa likizo au sababu yoyote inayomfanya ashindwe kufanya kazi. Kama asipofanya kazi, basi hatapata kipato na wala hatapata malipo ya aina yoyote. Mpendwa mwanafunzi wetu wa darasa mtandaoni, dhana hizi tisa zinahitimisha somo letu la leo na linafungua mjadala kuhusu dhana hizi na zingine nyingi ambazo unazifahamu. Usiache kuungana nasi tena wiki ijayo kwenye darasa mtandaoni. Leo hii ulikuwa nami Mwalimu Jamhuri. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na kama utaipenda video hii, like na kushare na wale wapendao. Hadi wiki ijayo, ni kuage kwa kusema Sereina